Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa baadi. Kwa mara nyingine tena twapenda kutoa shukurani kumpatia ndugu yetu ambaye juzi aliasiliana na ndugu yetu Sheikh Ibrahim ambaye ni vice chairman katika AQ with Youth, na akasema ya kwamba atachangia shilingi 100,000 kwa minajili ya zulia katika msikiti wetu wa Tana River, na alhamdulillah twaona kuwa ameweza kutuma amana kama hiyo. Twapenda tumpe shukurani, tumwambie jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu akubarik, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Na pia tuko na ndugu yetu mwingine ambaye alinitumia mimi kupitia M-Pesa shilingi 75,000. Lengo na shabaha ni hilo hilo, ni katika kuchangia zulia la msikiti huo ambao uko katika eneo la Tana River. Twapenda tuwaambie nyote ambao mmeweza kuchangia, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Na hivi tunavyozungumza tayari pesa ya zulia imekamilika na muda wote tutakuwa wenye kufungua msikiti wetu rasmi. Na kwa wale ambao wanaulizia mbona hatumuoni Sheikh Yusuf mara nyingi na mara nyingine huwa Abu Shuraim yuko peke yako, tutasema ya kwamba shughuli na projects ni nyingi. Ndugu zangu watazamaji, nilitangulia kusema ya kwamba sisi AQ with Youth ni watu wa kujitolea, hatuna dona wa kutusimamia wala hatuna mtu ambaye labda anasimamia transport zetu, na ndipo maana utaona mara nyingine huwa naruka tu mimi peke yangu, mara niko Malindi peke yangu na kwenda kupeleka amana, mara niko Kilifi, mara niko Likoni, mara niko Ukunda. Ni kwa sababu ya kutaka kusevu ile transport, tofauti na kwenda sote. Ikiwa kwenda sote huwa ni lazima tuwe na gari, ni lazima watu wote waate shughuli zao za kibinafsi, na kama tunavyojua shughuli ni nyingi na majukumu ni mengi ya kifamilia na ni makubwa na yafaa yatekelezwe. Sasa ikiwa tutakuwa mara kwa mara ni lazima tuwe pamoja, basi bila shaka kwa upande wetu sisi timu ya AQ with Youth itakuwa ni yenye kupata taabu kiasi fulani, na ndipo maana mimi hutukua jukumu hilo na nikaweza kulitekeleza kwa njia ambayo kwamba ni ya rahisi. Nikisha kuwa na kisimu changu tu hiki na maiki yangu, ni kama hivi sasa niko hospitali hapa, nimekuja kwa malengo ya mgonjwa. Tuna mgonjwa wetu katika hospitali hapa na mpaka sasa leo ni tatu hajasikia uzuri. Kwa hivyo tuomba dua zenu na imani kwa dua zenu ataweza kuenuka na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo nimeonelea kwa vile kuwa tayari nimetumiwa pesa kama hizo hapa, afadhali niitengeneze video kama hii na niweze kuipitisha project kama hii bila ya kuweza kuwapigia simu au kuipigia simu timu mzima ije hapa hospitali au tukutane mahali fulani. Hapa hapa naona kwa naweza kutengeneza bila gharama yoyote, bila kupanda tuktuk, bali gharama ni ile niliyoitumia kwa sababu ya mambo yangu ya kibinafsi kuja kumwangalia mgonjwa wetu, lakini kwa sababu ya project ni kuwa haikutumika hata shilingi. Kwa hivyo naitengeneza, baada dhalika tutakwenda tutaiedit, na taban project kama hii itakuwa imetimia bila ya sote kufuatana kwenda huku na pale, ila ikiwa ni safari mrefu kama vile kwenda Tana River, basi pale masala mengine huwa ni lazima tujipange kisawasawa, twende timu mzima, na hata kama si timu mzima basi Abu Shuraim na Abdul Qadir asikosekane hapo, na cameraman wetu ambaye pia yeye, mkisikia cameraman msione kuwa ni cameraman wa kawaida, la, bali cameraman wetu ni mmoja katika viungo vya AQ with Youth. Kwa hivyo lazima tuende sote, hata kama ni sisi watatu, kwa sababu ni mbali kule na ni sehemu ambayo kama lazima yani tuwe pamoja. Kwa hivyo kubwa zaidi kwa hivi sasa, baada ya kuwapa shukurani hawa ambao waliochangia michango yao kwa sababu ya zulia letu katika msikiti wa Tana River, kubwa lingine naloliomba ni kuwa endeleeni kuniombea dua mimi na kumwombea dua mgonjwa wetu, Mwenyezi Mungu amwinue kwa haraka ili arudi nyumbani salama salimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.